Wa hip hop P the MC kutoka Kikosi Kazi, au sio?
Yeah, kabisa kabisa.
Bro, mambo vipi?
Fresh tu.
Eh bwana, kitambo kidogo.
Nakumbuka zamani sana.
Yeah. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen leo ni kuja katika shughuli ambayo inamhusu Country Boy.
Ndio.
Kwa kifupi bro, kwa uelewa wako ama kwa maono yako, unamwangaliaje Country Boy katika safari mpya ambayo anaenda kuianza katika record label mpya ya KONDEGANG?
Country tunaweza tukampa ulegend wa kitoto. Yaani maana yake ni ma legend wanakuwaga wakubwa, yani washafanya vitu kwenye miaka mingi ya mziki, lakini yeye ameutengeneza u legend akiwa bado dogo.
Yeah.
Maana yake ni kwamba amechukua kizazi cha madogo wote waliokuwapo kwenye industry kwa kipindi hicho, alafu yeye akausimamia ukubwa kwenye hicho kizazi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watoto kibao huko mtaani sasa hivi wanawish kuwa kama Country Boy, hususan wanaoingia kwenye rap na hususan kwenye trap music, wanawish kuwa kama Country Boy. Kwa hiyo kutengeneza kizazi kama hicho in a very short time, hiyo ni legacy. Ni sawa na kuitwa legend kwenye hicho kizazi. Kwa hiyo Country anastahili kwa sababu sisi tulikuwa kwenye kizazi cha Country Boy na pengine impact yake kwa muda mfupi aliyoitengeneza haifanani na ambazo sisi tumezitengeneza kwa kipindi chetu pia. Kwa hiyo kuna haja ya kumpa heshima yake kwenye hicho alichokifanya.
Yeah.
So hata aliponyanyua simu na kusema jamani, nawaalika kwenye mchongo wangu, ilikuwa ni rahisi sana kurespond kwa sababu tunaamini anachokifanya, tunapenda anachokifanya na tunaheshimu anachokifanya. Yeah.
Safari mpya ya Country Boy mpaka kuingia katika record label ya KONDEGANG. Kwa upande wako, wapo ambao wanazungumza kwamba atakuwa kama anaenda kushusha ule ukubwa wake hivi, kama Country Boy alikuwa kashafikia pakubwa hivi. Kwa hiyo kuingia katika rekodi hii, kuingia katika record label mpya atakuwa kama ameenda kujishusha. Hii kwa upande wako unaitazamaje? Unahisi ina usahihi wowote?
No, kwa sababu watu wanatakiwa wafahamu pia Country Boy waliyemfahamu alikuwa signed under Rooftop Entertainment kama wanakumbuka. Kwa alikuwa amesainiwa kwenye lebo na lebo ilimsimamia vizuri, ndo wao wakamfahamu. So kama aliachana na lebo hiyo na akaingia tena kwenye lebo nyingine, basi waamini tu kwamba yupo tena kwenye lebo nyingine na atafanyiwa vitu vizuri na watu wataendelea kuvipenda na kuviheshimu vile vile. Kwa hiyo swala kwamba ukiingia kwenye lebo unakuwa umedondoka, kwani alipotoka hakuwa kwenye lebo, mbona alikuwa kwenye na kudondoka vile vile.
Umeona, unajua kitu gani hapo nakuuliza ni kwamba watu wanaona kama anaenda kusaidiwa na msanii mwenzie ambaye kwa upande wake kama Country Boy ndo ametangulia hivi kutoka kwenye mziki wa Bongo Flava kuzidi Harmonize. Kwa hiyo watu wengine wanaona kama mbona anaenda anachukuliwa na dogo ambaye kama anaenda kupotea hivi, kama ambavyo tufanye ilitokea mfano labda kwa Rich Mavoko.
Okay, mimi ambacho naamini ni kwamba Harmonize anaweza kusimama kama CEO wa KONDEGANG, lakini naamini kuna wafanyakazi wengi. Yani timu ya teamwork ni kubwa kuliko yeye mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama Country atakuwa muda wote ana deal direct na Harmonize. Naamini kabisa kwamba kuna wakati anaweza akawaongea chochote na Harmonize. Anaongea na viongozi wengine kwamba jamani, kunatakiwa kifanyike hiki na hiki na hiki. So Harmonize yeye ni kuidhinisha tu kwamba basi tunaweza tukafanya hiki, tunaweza tukafanya hiki na vitu vikafanyika, kwa sababu hata Harmonize hawezi kusimama kwamba mimi kwa sababu ndo boss kila msanii namuamulia, atachoka yeye mwenyewe ana vyake vya kufanya. Kwa hiyo naamini kabisa yuko sehemu sahihi, yuko sehemu ambayo vizazi vya mziki vingi vinatamani kuwa. Nani sasa hivi asiyemjua Konde Boy? Harmonize. Kila mtu anamfahamu na watu wanatamani kuwa kwenye hizo lebo ambazo sasa hivi ndo zinafanya vizuri za wasanii ambazo zinafanya vizuri kwa kusimamia wasanii wengine. Mimi muona yule Ibra nimemjulia kwa Harmonize na sasa hivi Ibra namuona msanii mkubwa pengine kuliko wengi aliwakuta kwenye industry. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama aliweza kufanya vile kwa Ibra, naamini na kwa wengine pia atafanya hivyo hivyo.
Hip hop ya mziki wa Bongo watu wengi walikuwa wanaona kama mbona kama inachelewa kufika kimataifa hivi. Unahisi je, kwa record label hii kubwa ya kwanza kumsaini mwanamuziki wa hip hop, unahisi itaweza ikaleta manufaa kidogo katika game ya muziki wa hip hop Tanzania?
Mimi nachoamini ni kwamba mtu ukisimama kwenye nafasi yako, ukisimama kwenye nafasi yako, basi chochote kizuri unaweza ukifanya at any time. Usimame tu kwenye nafasi yako, usitetereke. Yaani kwamba mimi sehemu naimudu naiweza, basi simama hapo hapo. Utakuja tu kuyaona mafanikio yake kirahisi kabisa. Hata vitabu vya dini vinasema kuna watu walikuwa hawajui hata position zao, walipotea hata kama walikuwa wakubwa, lakini wale walikuwa wadogo wanazijua position zao, baadaye wakachukuliwa wakaambiwa wewe kuwa mfalme, wewe kuwa nani, na mambo yakaendelea. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba Country akisimama kwenye sehemu yake vizuri, basi atafika vizuri, na mtu mwingine pia akisimama kwenye sehemu yake vizuri atafika vizuri. Kwa hiyo game inaweza kwenda vizuri kama wote tukisimama kwenye nafasi zetu, ila kama tukirukaruka tutaipoteza game.
Bwana P the MC, kuna ni kuaje kidogo huko country, lakini kuna Moja kati ya ngoma kali sana ambayo humu ndani unaonekana umefanya maunyama ya kutisha sana ni ngoma hii ambayo ilikuwa kutoka katika kuja na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa Kikosi Kazi.
Kazi, yep.
Bro, kwanza kwa kifupi unaweza ukatudokezea kidogo ile idea nzima, lakini mule ndani kama ulitisha sana maunyama makali sana unaona umefanya mule ndani.
Kikosi Kazi ni kundi linaundwa na watu 8, mimi hapa nikiwemo P the MC au P Mawenge, lakini pia kuna NIKI MBISHI, kuna Stereo, kuna Songa, kuna Mansuli, kuna One The Incredible, lakini pia kuna Azma. Kwa hiyo sisi watu wengi wanatufahamu kwa sababu tulitoka Tamaduni Music, watu wanafahamu hilo, lakini kwa sababu ya muda mrefu kutofanya kazi za pamoja tukasema kuna haja ya kukutana, watu wamemiss hii gang au vipi bwana, kuna haja ya kukutana. So wakati tunafikiria tufanyeje, ndio ikaja Kikosi Kazi. Tukaianzisha vizuri na tunachoshukuru ni kwamba watu wametupokea vizuri kabisa. Tuliwapa wimbo wa kwanza unaitwa Kazini, umefaa vizuri na upo kwenye top charts nyingi mpaka sasa hivi. Tukawapa wimbo mwingine unaitwa Sala, nadhani una wiki mbili labda hivi. Umeona bwana, ni wimbo wa gospel wa Mungu wa kiroho. Na wakati watu wana meditate na wimbo wa kiroho, tupo kwa ajili ya kuwapa tena wimbo mwingine wa kiburudani. Yeah, kazi juu ya kazi.
Kwa itakuwa kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi, ndio maana inaitwa Kikosi Kazi.
Kwa hiyo watu walikuwa wakisema kama kuna ugomvi fulani NIKI MBISHI, hamna kitu.
No, ilikuwa lakini tuliyamaliza. Sisi wakubwa, si wakubwa bwana.
Au sio?
Nas na Jay-Z wa dunia nzima ilijua. Na sasa hivi ni washikaji.
Bwana bro, asante kwa time yako.
Haina noma mzee.
Poa poa, tisha tutawasiliana.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.